Moro Online Media.
Bana, huko wilayani Moshi, mkoa wa Kilimanjaro, eneo la Majengo, kuna tukio ambalo limetokea ambalo limehusisha vifo vya watu zaidi ya 20. Sasa kulikuwa kuna ibada ya Mtume Mwamposa, na kikubwa ambacho kimetokea, unafahamu kwamba kulikuwa kuna huduma ya kwenda kukanyaga mafuta baada ya ibada. Kwa hiyo watu walienda ibadani, lakini pia baadaye huduma ya kukanyaga mafuta sasa ya upako ilifuata kwa ajili ya kufungua mwaka mwingine, na tukio hilo liliendelea. Sasa kwa mujibu wa mashuhuda mbalimbali ambao walikuwa eneo la tukio, inasemekana kwamba idadi ya watu walikuwa wengi sana na kila mtu alitamani kwenda kukanyaga yale mafuta kwa ajili ya kupata upako kwa namna moja ama nyingine. Sasa hii ilipelekea wengine kukosa nafasi, wengine kukimbilia eneo lile ili kuweza kumaliza na kuondoka mapema, lakini pia ili involve kukanyagana sana, kusukumana sana, kitu ambacho kilipelekea hata baadhi ya watu kukosa hewa na kukosa nafasi na hata kuanguka pia, na wengine hata kupoteza maisha. Tunao mashuhuda wachache ambao unaweza kusikia sauti zao hapa wakizungumzia tukio zima lilivyokuwa.
Sisi tulienda vizuri kwenye mkutano. Mkutano ulikuwa ni mzuri, wenye furaha, wenye amani, wenye upendo na kutuchambua hali halisi ya maisha, na ukiangalia ni kweli. Lakini mkutano baada ya kunani tukaenda vizuri mpaka jioni. Lakini shida ilikuja kutokea wakati wa mafuta. Sasa watu badala ya kung'ang'ania milango mingine wakang'ang'ania mlango huu mmoja, na waliong'ang'ania milango ile ya kule mbona walitoka vizuri? Walioleta shida ni kwenye mlango huu. Hapa kulikuwa na sehemu ya mafuta pia, sababu waliweka milango yote kule, kwa hiyo walikuwa wanaenda vizuri kwenye mafuta. Sasa wakati wa kutoka ndio ilikuwa ni shida. Sasa kila mmoja anang'ang'ania akanyage mafuta hapa ili atoke, akanyage mafuta hapa ili atoke. Sasa watu wakazidia hapa mlangoni, na watu waliotoka sehemu mbalimbali, tuseme tu walikosa hewa sababu ya mvurugano wa watu. Sisi tumekuja kuwaona mwishoni baada ya watu kuanza sasa kuwasukuma kwa nyuma. Kuna watu hapa mbeleni, kuna watu hapa mbele yenu. Walivyosukumwa tu ndio tukaja tukaona baba mmoja yuko hapo, mama mmoja hapa, mwingine hapa.
Sasa kusukumana ndo watu wakawa wanaanguka, wengine wanalalia wengine. Sasa unakuta umelaliwa upati balance, mwingine anapita huko juu yako amekukanyagia, ndio hivyo sasa. Ulikuwa mna utaratibu wa kupita pale, maana watu walikuwa wanakanyaga mafuta unatoka nje ya geti. Sasa watu kila mmoja anang'ang'ana ili akanyage mafuta afanyeje, apite. Ndo ukakuta sasa watu wanasukumana, yani hamna utaratibu wa kupita. Ukajikuta watoto wamekanyagwa hapo chini, wamama sana sana, wamama ndo wamefariki, maana wamama ndo walilala sana hapo wengi sana. Unalaliwa yani hauna punzi, haupati punzi, mtu wanatoka kule nyuma ndani kule kwenye uwanja wanakukanyaga na wewe hauna balance, yani unakosa hata mpaka mwili unakufa ganzi kila sehemu, ni kichwa tu ndo kulikuwa kumebaki. Ndo maana hata mimi hapa mwenyewe kuanzia kiunoni kuelekea huko chini pamekufa ganzi pote, maana unakuta umelaliwa, watu wanakanyagana, watu yani punzi hamna, yani ni vurugu. Askari kipindi tumeingia jana asubuhi walikuwepo, lakini sasa muda wa jioni watu wanatoka, kulikuwa hamna utaratibu, ndio maana imetokea mambo kama haya. Utaratibu ulikuwa hamna kabisa, maaskari walikuwa hawapo, ni watu wanatoka tu wenyewe wanakanyaga mafuta wanapita. Sasa kila mmoja alikuwa anawahi, ndio maana watu wamepata majeruhi wengi na waliopoteza maisha. Mafuta mara nyingi watu wamekanyaga, mimi nimesikia, lakini sijawahi kwenda kwenye mkutano. Kama baba nasikia kama Arusha sijui ameshafika mara ngapi sijui, lakini mimi sijaenda jana hiyo. Sasa ndo nimetoka Mererani nikaenda.
Jeshi la polisi limemkamata Mwamposa kwa uchunguzi zaidi. Na waziri wa mambo ya ndani George Simbachawene amesema Mwamposa atasafirishwa moja kwa moja mpaka Moshi kuwajibika kwa hili tukio lililotokea.
Moro Online Media.